Soko huko ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio wetu ana wazungu anajuana nao. Hiyo ndio jambo ningetaka kuingiza kwa ofisi yetu ili tusikae tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukiomba uwe na kitu unafanya. Bwana asifiwe. Nafurahia sana baba wetu, nimeweza kulea watoto na usaidizi wa maombi ya baba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika hapo kwa sababu ya yeye. Ule msichana wetu alikuwa analia hapa, kuja kwa maombi hapa kwa imani, na kutoka leo hutagojeka tena katika jina la Yesu. Ukikuja hapa kwa imani mkiwa na mama, hapa ni hospitali kuu. Nimeshagonjesha mtoto first born na kapasuliwa mara tatu, na nilikuwa namshika hivi kama mtu hajaoa na kama ni katoto kadogo, lakini alirudi akapona kabisa. Nikaitishwa milioni nilipe hospitali, after 5 days amefanyiwa surgery, lakini Mungu wa Israeli aliprovide. Bwana Yesu asifiwe. Haikutoka kwa watu wetu, ilitoka kwa mtu aliagizwa anipatie, mpaka siku nitafanya harambee nimrudishie. Mungu wa Israeli ni tajiri. Mungu wa Israeli ni wa neema. Wacheni kuweka imani yenu chini, simamisha imani uone vile Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tusilegee, tusilegee kama watu hawajui Mungu wetu ni nani. Mungu alipasua mwamba wa Israeli wakapita, na huyo Mungu wako mpaka siku ya leo atakupasulia mwamba, atafanya njia pahali hakuna njia. Haleluya! Mungu wetu atukuzwe sana. Mimi nimemuona, nimeona huyu Mungu. Nilikuwa nachekelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nachekelewa na mataifa wakishindwa, huyu ni mtu aina gani? Maana niliwashiwa watoto nane na sina kazi. Haleluya! Lakini Mungu wa Israeli ni nani? Aliwalea. Bwana Yesu asifiwe. Aliwasomesha. Haleluya! Amenilinda, amenunulia ploti ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Siendi kukodesha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, huyu Mungu wetu ni mtamu. Baba, usione vibaya, wacha nitoe kile kiko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mtamu. Wakati unaona haki bishop, tafuta njia ya kupenya kwa baraka. Haleluya. Mama ambaye uko na mtoto mgonjwa, toa dhabihu, toa dhabihu mama, leta katika siri. Bwana Yesu asifiwe. Uone kama huyo mtoto atagojeka tena. Wale wako na watoto ambaye ni wa kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Toleeni hawa watoto dhabihu, na ni maandishi nasema. Haleluya. Watoleeni dhabihu muone kama hawatapasua miamba, wakifanya kazi, wakienda ng'ambo, wakiwa na majina makubwa, maana umemtolea dhabihu, umemtenganisha na ukoo. Baba wetu ako na mafuta ya kufanya hiyo kazi. Haleluya. Haleluya. Tusikae tu kama watu hawajui wanaenda wapi, na sisi ni wenye Israeli. Haleluya. Kwetu niliona juzi wanaandika leni yangu Israeli, na hakuna pahali nilienda kuambia waandike, na wakaandika hiyo leni ni ya Israeli. Haleluya. Haleluya. Sababu mataifa wametambua kuna kitu wapi? Kwa Israeli. Haleluya. Sitaenda sana, nilikuwa natoa ile inanichoma choma. Haleluya. Mungu aweze kuwainua na kuwabariki mkitegemea haya mafuta, haya mafuta, na usicheza naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukicheza na mafuta itafanya nini? Itakuchoma. Haleluya. Usisengenye kile kitu kinakusaidia, usidharau hiyo kitu. Haleluya. Haleluya. Mnataka Mungu atuonyeshe nini? Shetani ameweka ndani, Mungu amemtoa. Mnataka kuona miujiza gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simbarikiwe watu wa Mungu. Nani anijui?